Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, leo tarehe 4 mwezi Februari ni siku ya kuadhimisha saratani duniani, na kama unavyojua duniani kote tarehe hii 4 ya kila mwaka ya mwezi Februari imewekwa tarehe mahususi katika kuadhimisha masuala ya saratani na hasa katika kushirikiana na wadau wote ili kupambana na janga hili kubwa la saratani. Na kwa hapa Tanzania pia tumekuwa tunaadhimisha kila mwaka, na mwaka huu pia tunaadhimisha kwa shughuli mbalimbali. Mojawapo ni tamko ambalo litatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima kule Mwanza, atatoa tamko rasmi la serikali. Lakini pia kama unavyojua wadau mbalimbali wanaendeleza shughuli hizi za kuadhimisha siku hii ya saratani kwa kufanya mambo mbalimbali, lakini kubwa ni utoaji wa elimu, wananchi waweze kuelewa kwamba saratani tunayo, ni janga ambalo lipo duniani kote, hata Tanzania tunalo. Kwa hiyo tujitahidi na kushirikiana wote katika kupambana na saratani. Kama unajua saratani ni ugonjwa ambao unaathiri mtu yoyote, awe mtoto, awe mtu mzima, kijana, mzee, mwanamke, mwanaume, wote wanaathirika na saratani. Kwa wote tujitahidi tuchukue jitihada mbalimbali za kupambana na saratani, na hasa katika zile kuepuka visababishi mbalimbali vya kusababisha saratani. Sasa kwa ufupi tu, saratani ni visababishi mbalimbali, viko mbalimbali, maana kuna vya maambukizi, kwa mfano maambukizi ya virusi vya human papilloma ambayo inasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kuna maambukizi ya hepatitis B ambayo inasababisha homa ya ini. Kwa hiyo vyote tukiweza tukiepuka, tutaweza kuepuka kupata saratani za aina hiyo. Lakini pia kuna miale ya jua au nasema mionzi mbalimbali. Kwa hiyo kuna miale ya jua kwa mfano inaathiri sana ndugu zetu wenye ualbino ambao wanapata saratani ya ngozi. Lakini pia kubwa sana ni mfumo wa kimaisha ambao unaendana na kutokufanya mazoezi, unene uliopita kiasi, kwa unakula chakula ambacho sio kizuri, sio salama, sio cha afya, pamoja na mengine yale kwamba tunasema muhimu kila mtu kujichunguza afya yake mapema. Yote hayo ukiyafanya itakusaidia kuepuka na saratani. Pamoja kama ya kuepuka yale ya mfano kutumia tumbaku, kutumia pombe kupita kiasi, yote hayo yanachangia katika kupata saratani. Sasa kuna mengine ambayo yanatokea tunasema ni kutokana na hali jinsi ilivyo. Moja ni ile umri. Kwa umri unavyozidi kuwa mkubwa, saratani na yenyewe inazidi kuongezeka. Na ndio maana unaweza kuona kwamba watu wanaopata saratani wengi wana umri mkubwa, kwa sababu anapata visababishi vingi nilivyovitaja. Akifika miaka 55, 60 na kuendelea, saratani inaanza kujitokeza. Kwa hiyo wale wanakuwa na umri mkubwa ni muhimu wakajichunguza mapema kwa haraka zaidi kuliko wa umri ambao ni mdogo. Lakini kingine kisababishi ni kwamba inaenda kwenye ukoo, kwenye familia. Kuna baadhi ya saratani zinaenda kwenye familia. Kwa wale wenye familia ambazo saratani inatokea mara kwa mara, mfano saratani ya matiti, saratani ya utumbo mpana, saratani ya tezi dume, ni muhimu wakawa wanajichunguza mapema, kama mzazi wake alipata hiyo saratani, dada yake, mdogo wake au ndugu yake wa karibu alipata hiyo saratani. Kwa muhimu wakawa wanajichunguza mapema saratani za aina hiyo. Sasa katika kuadhimisha siku hii ya saratani, kama nilivyosema, tunatoa elimu. Tunashukuru waandishi wa habari, tumeshirikiana mwaka mzima kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi waweze kujua kuhusu saratani, waweze kuepuka hivi visababishi, lakini pia kutoa huduma za kuchunguza saratani mapema. Kwa hiyo saratani ukiichunguza na kuigundua mapema, unaweza ukatibika na kuweza kupona kabisa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road leo na kesho tunafanya zoezi la upimaji wa saratani za aina tano, lakini hasa tumejikita kwenye saratani ya ngozi kwa ndugu zetu wenye albino, kwa sababu tunafahamu hawa wanapata sana saratani ya ngozi kutokana na miale ya jua kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo ni jitihada sisi wote kushirikiana kuwapatia elimu pamoja na kuhakikisha kwamba tunawachunguza kuchunguza ili waweze kutibiwa mapema na kuweza kupata tiba ambayo inakuwa ni sahihi zaidi. Kwa mnaweza mkapita kwenye taasisi yetu mtaona kuna kliniki maalum kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa aina hii. Lakini kuna saratani zingine za aina nne tunazifanyia siku zote, hata hii ya ngozi tunafanya siku zote, lakini pia na zingine tunazifanya. Saratani ya mlango wa kizazi tunapima kina mama wanawake, saratani ya matiti tunapima pia, saratani ya tezi dume tunapima pia, Pamoja na saratani ya ngozi ya Kaposi. Pia tunafanya uchunguzi huu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kwenye kipindi hiki cha kuadhimisha siku ya saratani duniani. Lakini kubwa pia ningependa kushukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuweka uwekezaji mkubwa katika huduma za saratani hapa nchini. Kama unavyojua, aliongeza bajeti ya dawa kutoka milioni 700 mpaka shilingi bilioni 10. Sasa hii yote imesaidia kwamba dawa za saratani zinapatikana katika taasisi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tunapata dawa kwa asilimia 98, kati hapo awali ilikuwa ni asilimia 4 tu. Pia alitoa fedha jumla ya shilingi bilioni 9.5 tukaweza kununua mashine za kisasa za kutibu saratani. Mashine hizi aina ya Linac zimesaidia sana kutoa tiba nzuri zaidi kwa wagonjwa, lakini pia kupunguza rufaa zilizokuwa zinaenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata tiba kupitia mashine hizi. Lakini pia ametupatia jumla ya shilingi bilioni 14.5 ambazo hizi zitaenda kujenga jengo na kununua mitambo ya kisasa ya PET CT scan pamoja na mashine ya cyclotron ambazo yote itasaidia kuimarisha huduma za uchunguzi wa saratani katika nchi ya Tanzania, lakini kubwa itakuwa ni kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ambao itakuwa ni mashine au huduma ya kisasa kabisa ambayo haipatikani katika ukanda huu.
Naitwa Ludovic Frederick, ni naibu katibu mkuu wa chama cha wanataaluma Radiotherapy Association of Tanzania, RAOTA, kwa Kiswahili ni wataalam tiba ya mionzi kwa saratani. Kwa upande wetu sisi kikubwa ni kusimamia zaidi wataalamu, kwa maana ya watumishi wote wa idara ya radiotherapia nchini katika kuhakikisha kwamba matibabu yanatolewa katika kiwango ambacho kinaridhisha na kinatija kwa wagonjwa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaandaa wataalamu ambao ni muhimu katika kuhakikisha kwamba taaluma hii inazidi kukua, kwa sababu ni hitaji kubwa sana, na tukiangalia kwa Afrika Mashariki kwa sasa hivi nchi ya Tanzania ndio kituo pekee, ndio center ambayo matibabu haya yamekuwa katika kiwango kikubwa na katika ubora zaidi. Kwa hiyo na sisi pia kwa kuhakikisha kwamba mwendelezo huu unakuwa ni wenye tija, sio tu kwa leo na kesho, tunasaidia pia kwa wanafunzi ambao ndio wanataaluma wetu wa kesho. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba program nyingi tunawashirikisha wanafunzi ambao wanaanzia shahada ya kwanza kwa nchi yetu, na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania pekee ndo nchi ambayo inatoa taaluma hizi kuanzia ngazi ya shahada, lakini hata wataalamu ambao tunao pia sehemu kubwa kwa Afrika Mashariki ndio Tanzania ni sehemu ambako tuna wataalamu wengi kwa sasa.
Ikiwa leo ni siku ya saratani duniani, kama mradi tumeona itakuwa ni vyema zaidi kuja kujumuika nao pamoja katika kuiadhimisha siku ya leo. Hivyo basi tumetoa support kwa mashirika pamoja na hospitali ya Ocean Road, na nimekuja pamoja na mwakilishi wangu, lakini pia lengo kuu la mradi wetu ni utaenda kufanya kazi katika nyanja kuu nne ikiwemo miundombinu, itatoa elimu kuhakikisha kwamba community hasa hasa watu walio katika level ya chini kabisa, ambao kama tunavyofahamu wagonjwa wengi wa saratani wanafika hospitali katika kipindi cha mwisho kabisa. So mradi utafanya jitihada kubwa ya kuhakikisha inatoa elimu kwa wananchi wote na vijiji kwa vijiji ili kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa na ufahamu na kuweza kufika hospitalini kwa wakati bila kusubiri nyanja za mwisho.